Nice Sunday we come unto you
Jumapili nyingine tena njema tunakuja kwenu
all the way from Redeemed Gospel Church, Masimba, Kisii, Kenya.
kutoka Redeemed Gospel Church Masimba, Kisii, Kenya.
So we bless the Lord for this day He has made for us.
Tunalibariki jina la Bwana kwa sababu ya hii siku ambayo ameifanya kwetu siku ya leo.
We shall rejoice and be glad in it.
Sisi tutafurahi na kisha tutakuwa na furaha ndani yake.
So I want to be a blessing to your life this afternoon,
Ningependa kuwa baraka kwenu adhuhuri ya leo,
wherever you're listening unto us.
mahali popote mnapotusikiliza.
The Spirit of God is going to touch your life,
Roho wa Bwana anaenda kuguza maisha yako
and your life will never be the same again.
na maisha yako hayatakuwa vile yalivyo tena,
Because every time God speaks to his people,
kwa sababu kila wakati Mungu anapoongea na watu wake
something new must happen.
lazima kitu kipya kitendeke.
And this day I have a message for your life.
Na siku ya leo niko na ujumbe kwa maisha yako.
And I want to read the book of Genesis chapter number 41,
Nataka nisome kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 41
verse number 50.
na mstari wake ni wa 50.
The Bible says,
Biblia inasema
"And unto Joseph were born two sons before the years of famine came, which Asenath, the daughter of Potiphera, priest of On, bare unto him. And Joseph called the name of the firstborn Manasseh, for God, said he, has made me forget all my toil and all my father's house."
kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu.
Verse 52, the name of the second called he Ephraim, for God has caused me to be fruitful in the land of my affliction.
Mstari wa 52, na wa pili akamwita jina lake Efraimu, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu.
Let us pray. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ,
Baba, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo,
I come before your presence with thanksgiving and praise.
nakuja mbele yako kwa shukrani na kwa kusifu.
Father, I say thank you for this service.
Baba, nasema kwamba asante kwa sababu ya ibada hii.
Wherever your people are listening to this message,
Mahali popote watu wako wanasikiza ujumbe huu,
I pray, God, that you may touch their lives.
naomba kwamba Bwana ukaweze kuguza maisha yao,
You deliver someone from every kind of bondage he may be in this afternoon.
ukamkomboe mtu kutoka kwa kila utumwa ambao ako ndani yake adhuhuri ya leo.
I pray for the power of your word.
Naomba kwa ajili ya nguvu ya neno lako,
As I'm going to speak to your people,
napoenda kuongea na watu wako,
use me as a vessel.
unitumie kama chombo.
Holy Spirit of the living God,
Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai,
I pray that you may take over
naomba kwamba ukaweze kuchukua usukani
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba,
For in Jesus' name I pray.
ni katika Yesu Kristo tumeomba.
May somebody shout a big amen.
Mtu apase sauti ameni kubwa.
This afternoon,
Basi adhuhuri ya leo
I want to share about your Ephraim and your Manasseh.
nataka niongee juu ya Efraimu wako na Manase wako,
Because everything God has put in His word,
kwa sababu vitu vyote Mungu ameviweka katika neno lake.
there is a reason why.
Kuna sababu ni kwa nini.
And I'm going to share shortly about the life of Joseph.
Naenda kushiriki kifupi juu ya maisha ya Yusufu.
Joseph was born,
Yusufu alizaliwa,
and when he was growing,
Na wakati ambapo alikuwa anakuwa,
he belonged to a family
yeye alikuwa katika jamii
of his brother and his parents.
ya ndugu zake na pia wazazi wake.
But it reached somewhere,
Lakini ikafikia wakati fulani
his brothers hated him
ndugu zake wakamchukia
because his father loved him most.
kwa sababu baba yake alimpenda zaidi,
And he had dreams about his future.
na alikuwa na ndoto kuhusu maisha yake ya mbeleni.
And every time he can speak about his dream to his parents and his brothers,
Na kila wakati alipokuwa ananena ndoto yake juu kwa baba zake na wazazi wake, walimchukia.
they hated him. Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And whatever that Joseph encountered in this life,
Na chochote kile ambacho Yusufu alikumbana nacho katika maisha yake
it was preparing him for something big.
kilikuwa kinamuandaa kwa kitu ambacho ni kikubwa katika maisha yake mbeleni.
And I want to remind somebody in the some few minutes I'm going to speak to you.
Nataka nimwambie mtu kwa dakika chache naenda kuongea.
Whatever that you're passing through in this life
Chochote kile ambacho napitia katika maisha haya
is for a short time.
ni kwa kipindi kifupi.
There is God in heaven
Kuna Mungu mbinguni
who hears every time we pray.
anayesikia kila wakati tunapoomba.
You may be in a certain trouble this afternoon.
Huenda ukawa katika shida fulani adhuhuri ya leo,
When you pray,
wakati unaomba Mungu atakusikia, Mungu atakukomboa.
God will hear you. God will deliver you. There's no problem that is there to stay.
Hakuna shida ambayo iko hapo ikadumu.
There's no sickness that is there to stay.
Hakuna ugonjwa ambao uko hapo na ukadumu.
One day you're coming out with power.
Nataka nikwambie, unatoka ukiwa kwa nguvu,
You're coming out in victory.
unatoka ukiwa kwa ushindi.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
So the short life history of Joseph.
Basi maisha mafupi ya historia ya Yusufu,
He was born.
alizaliwa wakati ambapo alikuwa anakuwa,
And when he was growing, his brothers casted him in a certain pit.
ndugu zake wakamtupa katika shimo fulani,
And after some time, they removed him.
na baada ya muda mfupi wakamuondoa na kisha wakamuuza.
And they sold him. And Joseph found himself in the house of Potiphar,
Basi Yusufu akajipata katika nyumba ya Potifa.
a very innocent young man.
Alikuwa ni kijana ambaye hana hatia, mdogo.
And when he was in Potiphar's house,
Alipokuwa katika nyumba ya Potifa,
the wife of Potiphar casted her eyes to Joseph.
mke wa Potifa akayaweka macho yake kwa maisha ya Yusufu,
But Joseph refused.
lakini Yusufu akakataa,
And he had to run away.
na alikuwa atoroke,
And when thereafter he was casted in the prison.
na kisha baadaye akawekwa gerezani.
And from the prison, we found Joseph now in the house of Pharaoh.
Na kutoka kule gerezani tunampata Yusufu katika nyumba ya Farao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible says,
Na kisha Biblia inasema
the steps of the righteous man
ya kwamba hatua za mtu mwenye haki
are ordered by God.
zinaongozwa na Mungu.
In this season, we are living under a pandemic of corona.
Basi majira haya ambayo tunaishi katika janga la virusi vya corona,
May God order our steps.
hebu Mungu akaweze kuongoza hatua zetu.
May God order the steps of this nation.
Hebu Mungu aweze kuongoza hatua za taifa hili.
May God order the steps of the nation of the world,
Hebu Mungu aweze kuongoza hatua za mataifa ya ulimwengu,
so that we may come out victoriously.
ili tuweze kutoka tukiwa washindi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So something happened after a long time.
Basi kitu kikatendeka baada ya muda mrefu,
And there was famine in the land of Canaan.
na kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani.
And his brothers were forced to come to Egypt,
Basi ndugu zake wakalazimika kuja katika nchi ya Misri,
where Joseph was a great man.
mahali ambapo Yusufu alikuwa ni waziri mkuu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So to cut the long story short,
Basi kufupisha hadithi yote mrefu,
they came seeking for food.
walikuja wakitafuta chakula,
And they had to bow before Joseph.
na ilikuwa akaweze kuinama chini ya Yusufu.
And Joseph remembered his dreams.
Basi Yusufu akakumbuka ndoto zake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
So we know very well that Joseph was given the daughter of Pharaoh Asenath to become his wife.
Basi tunakumbuka kwamba alipewa Asenathi mwana wa Farao kuweza kuwa mke wake.
And that is why today I'm going to share with you about Manasseh and Ephraim.
Ndio maana kuongea juu ya Manase na Efraimu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the Bible says, Asenath bare unto Joseph two sons.
Biblia inasema kwamba Asenathi akamzalia Yusufu wana wawili.
And they called the first one Manasseh,
Akamwita mwana wa kwanza Manase
and the second born Ephraim.
na mwana wa pili Efraimu.
Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And their naming was according to a prophetic message of the word revelation that came to Joseph.
Basi kuitwa kwao kwa majina ilikuwa sawa sawa na neno la kiunabii ambalo lilikuja kwa Yusufu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So he called the first one Manasseh,
Akamwita mwana wa kwanza Manase akisema ya kwamba Mungu wangu
saying, my God has made me to forget
amenisababisha kusahau
all my toil in my father's house.
tabu zangu zote katika nyumba ya baba yangu.
Let me share with you and the significance of the two sons of Joseph
Hebu nishiriki juu ya wana wawili wa Yusufu
and the meaning in your life.
na maana yao katika maisha yako.
Number one, Manasseh.
Ya kwanza, Manase.
God has made me to forget.
Mungu amenisababisha kusahau.
And I pray in this day,
Basi naomba siku ya leo,
may God make you to forget
naomba Mungu asababishe usahau shida zako zote
all your problems that you'll be encountered in this life.
ambazo umekuwa ukipitia katika maisha haya,
Because I see God giving us victory.
kwa sababu namuona Mungu akiwa ushindi.
Very soon you are going to forget about Corona.
Hivi karibuni naenda kusahau juu ya corona,
And we shall live to glorify the name of the Lord.
na tutalitukuza jina la Bwana,
We shall live to praise his name.
tutaishi kulinua jina lake,
Because today I declare in your life,
kwa sababu leo natangaza katika maisha yako,
you'll have your Manasseh.
utakuwa na Manase wako, utakuwa na Manase wako,
You'll have your Manasseh. Meaning God will make you to forget.
na maisha ya kwamba Mungu atakusababisha usahau.
There's something that you're going to forget this afternoon.
Kuna mambo utaenda kusahau juu ya leo,
There's some problem you're going to forget.
kuna shida utaenda kusahau
Or what you've encountered in this life.
kila ambacho umepitia katika maisha haya.
May God make you to forget.
Hebu Mungu akusababishe usahau.
It may happen that you have suffered for many years.
Wewe ikaonekana kwamba umeteseka kwa miaka mingi,
But God will make you to forget the days of your affliction.
lakini Mungu atasababisha usahau siku zote za mateso katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Your days to stay in that problem are numbered.
Siku za katika hizo shida zimehesabiwa.
Like Joseph was rejected by his own brothers.
Vile Yusufu alikuwa amekataliwa na ndugu zake, walimkataa, walimuuza,
They rejected him. They sold him. And they written off about his life.
na kisha wakasahau juu ya maisha yake,
They forgotten about his brothers by the name Joseph.
wakasahau juu ya jina lake, juu ya ndugu yake,
They lied to their father. They lied to their father
wakamdanganya baba yake ya kwamba ndugu yake amekufa.
that their brother is dead. And Jacob
Na Yakobo
mourned for Joseph
akaweza kumlia juu ya Yakobo kwa miaka mingi.
for many years. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It was by the grace of God
Ilikupitia ni kwa neema ya Mungu
for Joseph to forget.
kwa Yusufu kusahau.
And the same people, they came to him, talking, speaking in the Hebrew language,
Ni watu wale wale walikuja kwake wakinena katika lugha ya kimbinguni,
thinking wakiongea Kiebrania, wakidhani Yusufu haelewi lugha yao.
wakiongea lugha ya Kiebrania, wakisema kwamba Yusufu aliye lugha yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
But when Joseph knew them,
Lakini wakati ambapo Yusufu alipowatambua,
he did not keep it in his heart.
hakuweza kuweka ndani ya moyo wake.
And that is why verse number 45, chapter number 45, verse 5 says,
Katika sura 45 mstari wa 5 Biblia inasema,
now therefore do not be grieved.
basi kwa sasa msiweze kuhuzunika.
You know, when Joseph revealed his identity to his brothers,
Wakati ambapo Yusufu alipojitambulisha kwa ndugu zake, waliweza kuaibika, waliweza kuhuzunika, wakakumbuka kile walimfanyia Yusufu.
they were ashamed. They were grieved when they remembered what they did to Joseph without knowing
Kama tungejua,
that Joseph has a future.
pasipo kujua kwamba Yusufu alikuwa na Maisha mazuri mbeleni.
Oh, hallelujah.
Amen.
Somebody receive the word of God.
Hebu mtu pokea neno la Mungu.
You have the future.
Uko na maisha mazuri mbeleni, uko na kesho.
You have the tomorrow. Your future is bright.
Kesho yako ni bora,
And the devil cannot stop it.
na shetani hawezi kusimamisha.
The devil will do nothing about it.
Hakuna kitu shetani anafanya juu yako.
The witches in your village, the witches in your village,
Wale wachawi katika kijiji unatoka hawezi kusimamisha maisha yako ya kesho.
they can't stop your future. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And any tablet, in the tower
Na dawa yoyote
that cannot remove pregnancy,
ambayo haiwezi kuondoa mimba,
it can't keep the baby.
haiwezi kumuua mtoto.
It's too late for the devil.
Shetani amechelewa.
If we could not kill you before you got born again,
Kama angeweza kuwa kama kabla hujaokoka, basi yeye amechelewa.
it's too late for him. Oh, hallelujah.
Amen.
May God give you victory.
Hebu Mungu akupatie ushindi.
Your Manasseh is on the way coming.
Manase wako ako njiani anakuja.
Your Manasseh is on the way coming.
Manase wako ako njiani anakuja.
You will forget all the days of your toiling.
Utasahau siku zote za kuteseka,
The days you used to be a beggar.
siku ambazo ulikuwa unaomba,
The days you used to be bound in sickness.
zile siku ambazo ulikuwa unaishi kwa magonjwa,
Sickness being transferred from your child to another, from mother to father to children. Those days, may God make you to forget.
ugonjwa unatoka kwa mama kwa baba, mtoto mmoja kwa mwingine. Mungu atasababisha siku hizo ukaweze kusahau.
Oh, hallelujah.
Amen.
I pray God to do something new in your life.
Naomba kwamba Mungu afanye kitu katika maisha yako.
May God deliver you from every chains of darkness.
Hebu Mungu akukomboe kutoka kwa kila minyororo ya giza.
Isaiah 42 verse number 9, the Bible says, behold, behold the former thing about to pass.
Isaya 42 mstari wa Biblia inasema, tazama mambo ya kale yanapita.
The former things about to pass.
Mambo ya kale yanapita.
Don't live in your past.
Usiishi katika siku zilizopita.
Your enemies, they are still in your history.
Adui zako bado wanatazama historia yako,
But they can do something about your tomorrow.
lakini hawezi kufanya kitu juu ya kesho yako.
Forget about the past.
Wewe sahau mambo yaliyopita.
God is about to do something new in your life.
Mungu yuko kufanya mambo mapya katika maisha yako.
You are hated in your family because of your past.
Wewe umechukiwa katika jamii yako kwa sababu ya siku zilizopita.
They may carry your history, but they can't carry your tomorrow.
Huenda wakabeba historia yako, lakini hawezi kubeba kesho yako.
It's only God who has your tomorrow.
Ni Mungu pekee yako na kesho yako.
Don't mind about the people who have your history.
Usijali juu ya watu wako na historia yako.
They know where you are born.
Wanajua mahali ambapo unaenda, wanajua baba yako, wanajua mama yako, wanajua nyumba ulikuwa ukiishi.
They know your father. They know your mother. They know the house that you used to live. Don't mind about them.
Usijali juu yao.
About your Jehovah,
Wewe shuka juu ya Yehova,
who is going to give you your Manasseh.
anaenda kupatia juu Manase wako.
And when God gives you your Manasseh, you will forget.
Mungu akupatia Manase wako, utasahau, utasahau na utaishi
You will forget. And you shall live to glorify the name of the Lord.
kuweza kulitukuza jina la Bwana.
Isaiah 43 verse number 18.
Isaiah
43 verse number 18. 3.
44, Isaya 43 mstari wa 15.
Remember you not the former things,
Usikumbuke mambo ya siku zilizopita,
neither consider you the things of the old.
ama kuweza kuwatazama mambo ya zamani.
How many times have you failed in this life?
Je, ni mara ngapi umeshindwa katika maisha yako?
Don't mind about how many times you failed.
Wewe usishangae umeanguka mara ngapi.
Mind about where you are headed to.
Wewe jali mahali ambapo unaenda.
The Bible says, a righteous man
Biblia inasema sasa mtu mwenye haki
may fail 7 times, but on the seventh time,
anaweza kuanguka mara saba, lakini kwa mara saba, mara ya saba yeye anainuka tena.
mara ya saba, rise again. You rise again in the name of Jesus.
Unainuka tena katika jina la Yesu.
You rise again in the name of Jesus.
Utainuka tena katika jina la Yesu.
Don't mind about the past.
Wewe usishangae mambo yaliyopita.
Don't mind about the family where you used to live.
Usishangae mahali ambapo unaishi na jamii yako.
It may happen your husband divorced you.
Ione kama kwamba mume wako amekupea talaka.
Mama, listen to me this afternoon.
Nisikize mama adhuhuri ya leo.
It may happen he wasted your life.
Uende kwa huyo mume alipoteza maisha yako.
You can begin again.
Unaweza kuanza tena.
There is hope for a tree.
Kuna tumaini kwa mti.
When it is cut down, it will sprout again.
Wakati umekatwa unaweza tena kuota.
Your life will sprout again.
Maisha yako yanaota tena.
Your family will sprout again.
Maisha yako yataota tena.
Forget about the former things.
Wewe sasa mambo Yangu
It doesn't mean life will not continue.
haimaanishi kwamba maisha yataendelea.
You will make it in the name of Jesus.
Utaweza katika jina la Yesu.
Wherever you are, you can shout a big amen.
Mahali popote ulipopaza sauti amen.
God said, behold, I do a new thing.
Mungu anasema tazama natenda jambo jipya.
Now it shall spring forth.
Sasa itatokea.
It shall spring forth.
Itatokea.
Your Manasseh is coming.
Manase wako anatokea.
Your Manasseh is coming.
Manase wako anatokea.
The mistake that you can make in this life,
Unaweza kusema kwamba utaweza katika maisha haya.
the greatest mistake that you can make in this life,
Makosa makubwa unaweza kufanya katika maisha haya
is to bank the past mistake and failures in this life.
ni kuweka makosa na mambo mengine uliofanya iliyopita.
The more you bank them,
Zaidi unapoyaweka
the more you continue failing, the more you forget and you purpose to continue in life, the more victorious you become.
ni zaidi unapoendelea kushindwa, zaidi unaposahau unakusudia kuendelea katika maisha, basi zaidi unakuwa mshindi.
I see somebody lifted up by God.
Naona mtu akiinua, namuona mtu akikumbuka na Mungu.
I see somebody remembered by God. Your Manasseh is coming in the name of Jesus.
Manase wako anakuja katika jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Your history will not hinder God to bless you.
Historia yako haiwezi kumzuia Mungu asikubariki.
There's a short story in the book of Ruth.
Kuna historia fupi katika kitabu cha Ruth.
Ruth and Orpah.
Ruth na Orpa.
Orpah, when she heard about her mother-in-law,
Orpa aliposikia juu ya mamake mkwe
that she has instead insisted that they go back to their mother's house,
ya kwamba wakaweza kurudi katika nyumba ya mama wao,
Orpah decided to go back.
Orpa akaamua kurudi,
But Ruth purposed.
lakini Ruth akakusudia
And she said to her mother-in-law,
na akasema kwa mamake mkwe, akanena kwa Naomi, mahali popote unaenda nitaenda, mahali utaishi nitaishi, mahali nitakapokufa nitakufa,
she spoke to Naomi, wherever you go, I go. Wherever you live, I live. Wherever you die, I die. Your people shall be my people.
watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Your God shall be my God. Oh, hallelujah.
Haleluya.
Don't be like Orpah.
Usiwe kama Orpa, wewe kuwa kama Ruth
Be like Ruth, who purposed to continue.
aliyekusudia kuendelea,
No matter the condition, the environment.
haijalishi mazingira.
Oh, God has something good for you.
Oh, Mungu ako na kitu kizuri kwako.
Don't give up in this life.
Usikate tamaa katika maisha haya.
I wonder sometimes people, they commit suicide
Wakati mwingine nashangaa watu wanajitia kitanzi
because they don't have the reason to live.
kwa sababu hawajui kusudi la kuishi.
I have a reason to live because I know I'm fearfully and wonderfully made.
Niko na sababu ya kuishi kwa sababu najua nimeumbwa katika njia ya kiajabu,
I live according to the divine purpose of God.
naishi sawa sawa na makusudi ya kiungu ya Mungu,
And the devil cannot stop my life.
na Mungu hawezi kusimamisha maisha yangu.
No witch can bewitch me, because my life is altered by God himself.
Hakuna mtu anaweza kuniroga kwa sababu maisha yangu yanaongozwa na Mungu mwenyewe, na kusudia
I purpose to forget about the past.
kusahau mambo yaliyopita na kutazama
I'm watching to see what God is about to do for my life.
kuona kile ambacho Mungu anaenda kufanya katika maisha yangu.
Number two, he conceived.
Ya pili, aliweza
God made him to have the second born son,
Mungu. Basi jambo la pili ni kwamba Mungu alimsababisha kuwa na mwana wa pili,
and they called his name Ephraim.
akamwita jina lake Efraimu, akisema
Say, God has caused me to be fruitful in the land of my affliction.
Mungu amesababisha kuwa mtu wa kuzaa matunda katika nchi ya mateso.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
May God give you your Ephraim.
Hebu Mungu akupatie Efraimu wako.
Ephraim means
Efraimu inamaanisha kuweza kuzaa matunda, kuzaa matunda.
to be fruitful. To be fruitful. And he said, God has made me fruitful
Na akasema Mungu amesababisha kuzaa matunda
in the land of my affliction.
katika nchi ya mateso.
You know, the Bible says in Isaiah 48 verse number 10
Najua Biblia inasema Isaya 48 mstari wa 10,
that God has chosen us from the furnace of affliction. Bwana ametuchagua kutoka kwa tanuru ya shida.
Mungu amechagua kutoka kwa tanuru ya shida.
Whatever that you're passing through in this life,
Chochote ambacho unapitia katika maisha haya haitakumaliza na kusababisha uwe bora zaidi, na sababisha familia yako bora zaidi.
it will not finish. It's making you better. It's making your family better. It's my prayer this afternoon For God to give you your Ephraim.
Ni maombi yangu adhuhuri ya leo, Mungu akupatie Efraimu wako.
For God to make you fruitful.
Mungu akusababishe uzae matunda.
Nowhere you will not succeed.
Hakuna mahali popote ambapo hautafaulu.
Wherever you are, you can make it in the name of Jesus.
Mahali popote ulipo unaweza kufaulu katika jina la Yesu.
Don't run away from one problem.
Usitoroke kutoka kwa shida moja.
God will make you fruitful.
Mungu atakusababisha uzae matunda.
Jehovah God will make you to prosper.
Yehova Mungu akusababisha ufanikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
People are unfruitful.
Watu sio waaminifu.
People are unfruitful
Watu hawazai matunda katika tumbo zao, katika biashara zao.
in their womb, in their businesses. You may experience the spirit of barrenness
Huenda ukapitia hali ambayo ni utasa katika hali ya pesa zako, mahali ambapo unafanya kazi,
in your finances, in your job. Nothing good is coming out of your business.
hakuna kitu kizuri kinatokea kutoka kwa biashara yako.
But listen to me this afternoon.
Lakini sikiza dhuhuri ya leo, vile Mungu anavyoishi, amini katika neno lake na waaminini manabii wake, na kisha utafanikiwa.
As God liveth, believe in his word, believe in his prophet, and it shall prosper. I prophesy over your life
Mimi natabiri juu ya maisha yako
that your Ephraim is coming.
ya kwamba Efraimu wako anakuja.
Every spirit of barrenness in your womb is breaking now.
Kila roho ya utasa katika tumbo lako inavunjika sasa.
Every barrenness in your business is breaking now.
Kila utasa katika biashara yako inavunjika sasa.
Every kind of barrenness in your shamba is breaking now.
Kila aina ya utasa katika shamba lako inavunjika sasa, kwa sababu Efraimu wako
Because your Ephraim, as I prophesy, is coming, is coming.
na anapotabiri anakuja, anakuja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You not die. Hautakufa ukiwa tasa.
Hautakufa ukiwa tasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, receive your Ephraim wherever you are.
Pokea Efraimu wako mahali popote ulipo.
May God make your womb fruitful.
Hebu Mungu asababishe tumbo lako liwe linazaa matunda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And he called his name Ephraim.
Akalitia jina lake Efraimu, kwa maana Mungu
For God has made me fruitful.
amenisababisha kuzaa matunda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, God will make you fruitful.
Mungu atakusababisha uzae matunda.
May God make our nation fruitful.
Hebu Mungu asababishe taifa hili lizae matunda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
In Genesis chapter number 26,
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26,
there was famine in the land.
kulikuwa na njaa katika nchi,
And Isaac wanted to go down to Egypt
na Isaka alitaka kwenda kule Misri
because there was a history when famine came.
kwa sababu kulikuwa na njaa.
Kulikuwa na historia.
Kulikuwa na wakati ambapo njaa ilipotokea
They could go to Egypt.
wangeenda kule Misri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
But the Bible says, and God appeared to Joseph, to Isaac.
Lakini Biblia inasema na Mungu akamtokea Isaka, usiende kule Misri, kaa hapa, nitakubariki.
Don't go to Egypt. Stay here. I am bless you. And the Bible says, and Isaac sowed in the land.
Na Biblia inasema na Isaka akapanda katika ile nchi
And he harvested hundredfold.
na akavuna 100%
Because your Ephraim is coming.
kwa sababu Efraimu wako anakuja.
Don't quit that job.
Usiondoke kutoka kwa hiyo kazi,
Don't run away from that marriage.
usitoroke kutoka kwa hiyo ndoa.
Mzee, don't cast away your wife because she is barren.
Mzee, usimfukuze mke wako kwa sababu yeye ni tasa apate watoto.
Something new is happening.
Kitu kipya kinatendeka.
And Isaac harvested hundredfold.
Na Isaka akaweza kuvuna mazao kwa 100%.
I see a harvest.
Mimi naona kuvuna, naona kuvuna katika maisha yako.
I see a harvest in your life. I see a great harvest coming in the name of Jesus.
Naona mavuno makubwa yakikuja katika jina la Yesu.
Listen to me.
Nisikize,
When God purposed to bless
wakati ambapo Mungu amekusudia kukubariki,
you, he has to bless you.
ni lazima akubariki.
Isaiah 37 verse number 2, the Bible says,
Isaya 37 mstari wa pili Biblia inasema,
and the remnant that escaped of the house of Judah
na wale mabaki waliotokea katika nyumba ya Yuda
shall take roots downwards. Watapeleka mizizi kwenda chini.
wakapeleka mizizi kwenda Chini,
and bear fruit upwards.
na kisha wakaweza kutoa matunda kuelekea juu.
May God make you to have root.
Hebu Mungu akusababishe kuweze kuwa na mizizi.
Oh, hallelujah.
Amen.
Every spirit of the devil,
Kila chochote ambacho cha shetani, kila nguvu zote za shetani
every purpose of the enemy, fighting against
zinazopigana kinyume chako
so that you may not have root.
hivi kwamba usiwe na matunda, Mungu atakukumbuka na ukaweza kuzaa matunda kwenda juu katika jina la Yesu, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo.
God will remember you and you will bear fruit upwards in the name of Jesus. In the mighty name of the Lord. I declare this in the name of Jesus. Natangaza haya katika jina la Yesu.
Natangaza katika jina la Yesu,
You'll have your Manasseh.
utakuwa na Manase wako, utakuwa na Efraimu wako.
You'll have your Ephraim. Your Manasseh is coming.
Manase wako anakuja, Efraimu wako anakuja katika jina la Yesu.
Your Ephraim is coming. In the name of Jesus. You shall live to glorify the name of the Lord.
Utaishi kuweza kulitukuza jina la Bwana, utaishi kulisifu jina la Bwana,
You shall live to praise the name of the Lord. Because God has remembered you.
kwa sababu Bwana amekukumbuka,
Because God has raised up his standard over your life.
kwa sababu Bwana ameinua kiwango juu ya maisha yako.
I command that sickness out of your body.
Naamrisha huo ugonjwa utoke kutoka kwa maisha yako.
I command every problem you are in.
Naamrisha kila shida uko ndani yake,
May God pluck your life out.
hebu Mungu akuondoe kutoka hiyo shida,
The way he remembered Joseph.
vile alivyomkumbuka Yusufu.
Because we have seen four P's in the life of Joseph.
Maana tumeona aina ile katika maisha ya Yusufu.
The first P
Ya pili ya kwanza
is the pit. Shimo.
ni shimo, ya pili
Second one is Potiphar.
ni Potifa, ya tatu ni gereza, ya nne
The third one, prison. And the fourth one, the palace.
ni kukaa katika ikulu.
Palace. God will remember you.
Mungu atakukumbuka.
I'm going to pray for your life.
Naenda kuombea maisha yako, na Mungu ataenda kubariki maisha yako.
And God is going to bless your life. God is going to raise up his standard over your life.
Mungu anaenda kuinua kiwango juu katika maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Wherever you are, you can believe us as you're going to pray.
Mahali popote ulipo, unaweza kuamini tunapoenda kuomba,
God is going to deliver you.
Mungu anaenda kukukomboa.
God is going to set your life free.
Mungu anaenda kuweka maisha yako huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let us pray.
Hebu na tuombe.
Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ,
Baba, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, naombea watu wako,
I pray for your people. I pray for their families.
naombea familia zao,
Whenever they are watching us, whenever they are listening to this message,
mahali popote wanatutazama, mahali wanasikiza ujumbe huu,
I pray, Jehovah God, that you may deliver them with your mighty hand.
naomba Yehova Mungu ukaweze kuwakomboa na mkono wako mkuu,
You may set them free from every problem that may be in this afternoon.
ukawaweke huru kila huduma ambao wako ndani yake adhuhuri ya leo.
I pray for that woman
Naombea yule mwanamke
who is barren in her womb.
ambaye yeye ni tasa katika tumbo lake.
Father, I break every spirit of barrenness
Baba, navunja kila roho ya utasa katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. I release her children now.
Sasa naachilia watoto wako,
I pray for her womb to be fruitful in the name of Jesus.
naombea tumbo lake likaweza kuzaa matunda katika
I pray for that business to be fruitful.
naombea hiyo biashara ikaweza kuzaa matunda.
I pray for this family, for this shop to be fruitful in the name of Jesus.
Naombea hii familia kwa hili shamba ikaweza kuzaa matunda katika jina la Yesu.
There are some people, Jehovah God, who are suffering this hour.
Kuna watu Yehova Mungu ambao wanateseka sana, watu wagonjwa katika miili yao,
They are sick in their bodies. They are experiencing a lot of pain in their bodies.
wanahisi maumivu makubwa katika miili yao.
I pray for your healing.
Naomba kwa ajili ya uponyaji wako, naamrisha kila ugonjwa kutoka kwa miili yao katika jina la Yesu.
I command every sickness out of their bodies in the name of Jesus. I remove every power of disease.
Naondoa kila nguvu ya ugonjwa,
I terminate every sickness out of their bodies in the name of Jesus.
nasimamisha kila ugonjwa kutoka kwa miili yao katika jina la Yesu.
Every chronic diseases, every terminal diseases, I command them out by power, by fire, in the name of Jesus.
Kila magonjwa ya sugu, kila magonjwa ya kuua na ya mwisho aondoke kwa nguvu na kwa moto katika jina la Yesu.
Heal and deliver your people
Hebu Mungu komboa watu wako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Somebody is suffering in this hour.
Kuna mtu anateseka sali hii,
I pray Problem he may be
Kila shida uko ndani yake,
in, Father, make him to forget all the days of his affliction.
Baba usababisha wasahau siku zote za mateso yake, wasababisha wasahau
Make him to forget all the things he used to talk in this life.
siku zote kwa akiteseka katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I pray for the miracle to happen to somebody this afternoon.
Naomba kwa ajili ya muujiza ukatendeke kwa mtu wa adhuhuri ya leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, make us as a nation of Kenya to forget about COVID-19.
Baba, tusababishe kama taifa la Kenya tusahau juu ya COVID-19 katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I pray, Father, in this hour that we shall forget about COVID-19.
Naomba Baba sali hii ya kwamba tutasahau juu ya COVID-19 katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We are coming up victoriously.
Tunatokea tukiwa washindi,
We are coming up with power.
tunatokea tukiwa na nguvu,
We are not going to lose
hatutaenda kupoteza
none of our family members.
yeyote ambaye ni wa jamii yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, whoever is listening to this word, give him victory.
Yeyote anasikiza hii, mpatie ushindi, mpatie nguvu kuweza kushinda katika jina la Yesu.
Give him power to overcome. In the name of Jesus. Father, I love you because you are blessing them with their Manasseh, with their Ephraim.
Baba, nakupenda kwa sababu unawabariki na Manase wao na Efraimu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, I thank you as I honor your name.
Baba, nakushukuru napoliheshimu jina lako katika jina la Yesu Kristo naomba, na mtu akapate sauti kubwa amen.
In Jesus' name I pray. May somebody shout a big amen. So may God bless you.
Basi Mungu abariki hadi Jumapili ijayo, sali kama hii, mahali kama hapa tena.
Until next Sunday, the same hour, the same price. May God surprise you with your Manasseh and Ephraim.
Mungu akushangaze na Manase wako na Efraimu.
And also remember to take the healthy precautions.
Na pia kumbuka kuweza kuchukua tahadhari za kiafya.
Make sure you have your mouth mask.
Hakikisha kwamba uko na barakoa yako,
And make sure that you wash your hands.
hakikisha kwamba unaiosha mikono yako kila wakati unaosha mikono yako,
Every time you wash your hands. And keep distance
na mkaweze kukaa mbali na mwingine,
so that you may live longer.
hivi kwamba ukaweze kuishi maisha marefu,
Because this COVID-19
kwa sababu COVID-19
is serious.
si ya kuchezewa.
People are dying.
Watu wanakufa, watu wanakufa.
People are dying. It's only God to remember us.
Ni Mungu tu akaweze kutukumbuka.
As also take seriously
Nao pia
makinika
unapomakinika
about what the direction we are given
juu ya mwongozo tunapewa na serikali yetu.
by our government. May God bless you and do you good.
Mungu abariki na akutende mema katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen. Amen.
Amen.